Yes, time nyingine nzuri sana ukiwa sawia na SD Recap Movie, na leo nimekuletea movie kali hii hapa inayoitwa The Waitress. Movie inaanza kumuonyesha bidada huyu hapa Black Beauty. Huyu bidada anaitwa Rita, na huyu Rita alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli fulani hivi kubwa sana, na alikuwa anafanya kazi pale kama waiter. Lakini huyu bibi Rita alikuwa na rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Naza. Hawa ni marafiki ambao walikuwa wameshibana sana na walikuwa wanaambiana chochote ambacho kila mtu kitakuwa kinamsibu. Sasa siku moja akawa amekuja mteja. Huyu mteja ni mwanadada anayeitwa Bisola. Alikuwa ametoka zake nchi za nje, so akawa anatafuta hotel kwa ajili ya kupumzika, na akawa amefika kwenye ile hoteli ambayo anafanyia kazi Rita. Kweli akawa amepokelewa pale reception, lakini baadaye akawa amekuja mshikaji huyu hapo. Mshikaji anaitwa Osita, na akawa amemtekenya fulani hivi Bisola, na baadaye katika maongezi yao tunakuja kugundua kwamba wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi. Baada ya hapo Osita pamoja na Bisola wanachukuana na kupanda juu ili kuelekea kwenye chumba. Sasa baadaye Osita pamoja na Bisola wakawa wameagiza wine ipelekwe kule chumbani kwao, na hiyo oda alipewa Naza, lakini Naza baada ya kumwona rafiki yake Rita amekuja pale akamwomba hiyo oda amsaidie kupeleka. Kweli ile oda akawa ameichukua Rita na kuipeleka chumbani, na alipofika tu chumbani, jambo la kushangaza, Rita alishtuka sana baada ya kumuona Osita, na alikuwa ni mtu ambaye amestuck, haelewi afanye nini au haelewi ni kitu gani ambacho kimemleta pale. Lakini baadaye huyu bibie Bisola akawa amemuonyesha sehemu ya kuweka kile kinywaji na akawa amempatia pesa kidogo kama ya asante, na baada ya hapo Rita akawa ameondoka zake. Lakini alipokuwa anashuka alionekana ni mtu ambaye amepatwa na uchungu mkubwa sana na akawa anatoa machozi mengi sana. Hatujajua ni kwa sababu gani inayomfanya mpaka yeye akawa anatoa machozi na akawa na uchungu moyoni mwake. Alipofika pale sehemu ya kaunta ya kuchukua vinywaji, rafiki yake Naza akawa anamwambia, akawa anamuuliza ni shida gani ambayo imekupata, lakini Rita akawa anamwambia mimi niko sawa. Punde si punde akawa amekuja huyu mshikaji Osita na kutaka kuongea na Rita, lakini Rita alikuwa mkali na kumwambia kwamba atoke lile eneo, hahitaji kumuona tena, na Naza ikabidi amtetee rafiki yake na kumwambia kwamba Osita inabidi atoke ili kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa mpaka Rita akitulia then wataongea. Basi Osita akawa ameondoka zake na Rita akawa amebaki na rafiki yake Naza. Ndipo baadaye tunakuja kugundua kwamba Rita pamoja na Osita walikuwa na mahusiano kabla ya Osita kuwa na Bisola. Yaani Rita alikuwa anaishi na Osita hapo mwanzoni. Sasa ikatokea changamoto fulani hivi, Osita alitakiwa kwenda nchi za nje ili aweze kuendelea na masomo yake na arudi na vyeti vyake kwa ajili ya kupata kazi. Kwa hiyo Rita alifight na akampatia hela ya nauli ili aweze kwenda nchi za nje. Na alimpromise kwamba akirudi wataoana na mahusiano yao yataendelea. Lakini jambo la kushangaza, Osita aliporudi nchini Nigeria akawa amerudi na mwanamke mwingine na akawa anaendelea na life yao. Hilo ndio jambo ambalo lilimuumiza sana Rita na akawa na hasira sana na Osita. Osita akawa anajaribu kumface kwa ajili ya kumuomba msamaha, lakini still bado Rita alikuwa mkali sana na hakutaka kabisa kumsikiliza huyu mshikaji wake Osita. Sasa huyu Bisola alitokea kumpenda sana Rita kutokana na ule ukarimu ambao alikuwa nao, the way alivyokuwa na treat, so alitokea kumpenda sana, akawa anampa baadhi ya vitu like nguo na vitu kama hivyo. Lakini Rita alikuwa na chuki kubwa sana kwa Bisola, na Rita akawa anajaribu kumwambia rafiki yake Naza, Naza akawa anamwambia tulia, kila kitu kitaenda sawa, ila fanya kwa akili, usifanye kwa pupa, usije ukaharibu. Ila ndio hivyo, Rita akawa bado ana hasira kubwa sana. Mwisho wa siku Rita akaamua kufanya kama kukomoa, akaanza kufanya plani za kuweka madawa kwenye kinywaji na ili huyu bibi Bisola aweze kulala na yeye aweze kuspend na huyu mwanaume wake Osita. Kweli ile plani ilifanikiwa, wakawa wanamwekea madawa ambayo anaweza kumfanya akapata usingizi mzito na wao wakawa wanaenjoy usiku wao. Lakini siku hiyo alipokuwa anaeka na kukoroga, akawa ametokea rafiki yake Naza, na Naza alimwambia kwamba hili jambo unalofanya sio vizuri, lakini Rita alimwambia sijali chochote, kwa kuwa yeye amenichukulia mwanaume wangu, basi acha nifanye kile ambacho ninajisikia. Naza kunyamaza, ikabidi amtafute Bisola na kumwambia, lakini siku ambayo alitamani kumwambia akawa ametokea huyu bibie Rita na kumzuia na kumpa onyo kali sana kwamba akimwambia chochote Bisola atamfanya kitu ambacho yeye hakutegemea kwenye maisha yake. Usiku mmoja kama kawaida yao, akawa amemwekea hayo madawa. Sasa Osita pamoja na Rita wakawa wanaongea kwamba Rita akawa anamwambia kwamba inabidi uchukue pesa kwenye akaunti yake na tukimbie. Sasa yale mazungumzo kumbe Bisola akawa anayasikia. Siku hiyo kile kinywaji hakunywa bwana, na akawa ameelezea the way alivyogundua ile jambo ni kwamba yule Naza kipindi anapanda zake Upstairs kuelekea juu, Naza akawa amempa kikaratasi, na hicho kikaratasi kilikuwa kina maelezo kwamba asinywe kinywaji chochote ambacho atapewa na Osita wala ambacho atapewa na Rita usiku wa leo. Kweli Bisola kile kinywaji hakunywa na akawa amesikia maongezi yote. Kiukweli hakupendezewa na lile jambo na alihuzunika sana na kumwambia kwamba Osita, sikutegemea hichi kitu ambacho umekifanya. Rita ikawa imegundulika kwamba alikuwa anamwekea madawa mteja wa pale hotelini, na mwisho wa siku Rita akawa amefukuzwa kazi na meneja wake. Na alipofika pale ikabidi aende chumbani kwa kina Bisola na Osita, akamwambia kwamba umenipokonya mume wangu na umesababisha mpaka mimi nimefukuzwa kazi. Sasa nimekuachia wewe mwanaume, endelea kuwa naye na mimi pia sina mpango naye. Basi Rita akawa ameondoka zake. Lakini walipokuwa wamelala, Osita anaamka asubuhi anamkuta Bisola hayupo, na aliposoma barua alimwambia kwamba mimi nimekuacha na maisha yako, endelea na mwanamke wako wa zamani. Sasa ikabidi Osita aanze kumtafuta Rita ili mahusiano yaendelee. Akawa ameenda pale kazini kwake, Naza akamjibu kwamba kazini hapa hayupo, tayari ameshafukuzwa. Osita ikabidi afunge safari na kuelekea nyumbani kwake. Alipofika pale nyumbani akamkuta Rita anatoka zake mtoko yani. Na alipofika pale Rita akamwambia kwamba hata mimi pia sikuhitaji tena. Yani shoti tu na mahusiano yangu na mwanaume wangu ninampenda sana, so sikuhitaji. Na baada ya hapo Rita kama ondoka zake na kuendelea na mwanaume wake mwingine. Lakini baada ya siku chache tunamwona Osita maisha yake akawa amekubali bwana, yani akawa amefocus na maisha, akatafuta pesa kwa nguvu, kweli maisha akawa amekubali. Sasa Rita akawa amemtafuta Osita mwanaume wake na akawa amempata, na akawa anamwambia kwamba nimejaribu sana kukusahau lakini nimeshindwa, na nimejitahidi sana ni move on, lakini yote hayo yameshindwa. Shoti tu nakupenda na wewe ndio mwanaume ambaye upo kwenye moyo wangu. Basi kwa kuwa Osita naye ni mwanamke ambaye alimpenda sana, na hata hivyo ni alikuwa mmojawapo wa supporter katika maisha yake mpaka kufikia pale, hakuwa na budi kurudisha moyo wake nyuma na mahusiano yao yakawa yamerudi rasmi na upendo wao nao ukawa umeendelea kama mwanzo. Huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa unaoitwa The Waitress. Kikubwa tu ni kukumbushe kuendelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wapenda wote, have a good day.